Mambo yanasema.
Mungu awasaidia.
Naona umekuja kucheck check timu yako.
So unajua tena kama mnakuwa shughuli kidogo zimepungua za kikazi, kuja kwa support dada zetu nao kwenye mipira yao. Kwa hiyo tusiwache peke yao. Unajua mpira na Simba Queen wanakimbizia kwenye ubingwa. Timu inacheza nao JKT Ruvu, JKT Queen ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo lazima tuwape kwa kuwapa support kidogo.
Vipi umeonaje?
Mchezo kwa mzuri, mchezo kwa mzuri. Sema nafikiri hali ya hewa ina kidogo inawaumiza madada zetu. Jua kali sana na uwanja wenyewe unaujua uwanja huu carpet yake. Sasa hata uchezaji kidogo unakuwa mgumu, lakini yote kwa yote nashukuru matokeo. Draw, kushinda, kufungwa, tumepata draw, sio mbaya.
Kwa wanawake huku kidogo kama kwa wanaume kule unaonaje?
Kwa wanaume tumejipanga, mechi ngumu tunacheza nao ya Jumapili tarehe 15 kwa sababu jamaa wana matokeo mabaya. Wao ndio wanaburuza mkia. Sasa lazima watakuja nao kwamba watafute matokeo kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Na sisi kama Simba tumejipanga vizuri kupata matokeo kwa ajili ya kuweka na kupata nafasi nzuri ya kwenda kusonga mbele kwenye robo finali. Ni timu ngumu, ni timu nzuri, lakini pamoja na yote uwanja wa nyumbani wa Mkapa sio jinsi gani ya kuutumia.
Vipi, mnaamini inawezekana Jumapili kuondoka na ushindi?
Ni vizuri. Yaani ushindi upo kwa sababu benchi la ufundi wameona makosa waliyofanya kwenye mechi ambayo tumepoteza kule Algeria. Naamini benchi la ufundi watakuwa wamejipanga vizuri kuangalia ni jinsi gani tutapata matokeo kwenye mechi ya Jumapili. Mimi naamini wachezaji ambao tuko nao na uwanja ambao ni wa kwetu sisi na mashabiki watakuwa wamejazana siku ya uwanja wa Mkapa, tutapata matokeo mazuri sana siku ya uwanja.
Bana, wapinzani wao nao watakuwa Kongo pale wanatoboa.
Unajua wanasema adui yako muombe njaa. Wale unajua wale wako tua. Wale wenzetu wako tua. Wale wako tua wameenda kutalii. Unajua kama vile mtu anaenda mbugani Mikumi kwa kutalii. Wale wanaenda kupotea kwa sababu timu Mazembe nao wana pointi moja. Umeona? Na wanacheza na Yanga. Na umeona mchezo waliocheza siku ya mechi na Al Hilal kule Mauritania. Wacheza mpira mkubwa pamoja na kwamba ndio siku ambao wameingia kwenye mechi. Umeona? Lakini wacheza mpira mkubwa sana na walifunga goli la pili dakika za mwisho sana. Makosa kidogo yalitokea wakafunga goli la pili. Lakini ni wachezaji ni TP Mazembe ni wachezaji wazuri, ni vijana ambao nafikiri watapata upinzani mkubwa. Mimi naamini Yanga kwenye mechi hiyo usipokuwa makini wanafungwa. Na si chini ya goli 5, wasipoangalia makini watapiga si goli 5. Mimi nakwambia.
Yanga hii ya kufungwa 5.
Nakwambia kama wamefunga 3 na Tabora utasema na TP Mazembe. Wamefunga goli 2 na Hilal hapa kwao itachukua TP, itakuwa kwa TP Mazembe. Ni hivi wasipojipanga vizuri ile aibu inakuja. Aibu kwa taifa.
5.
5.
Bwana, shukrani sana.